Shalom, shalom, mwana wa Mungu, popote unapotutazama duniani tunakukaribisha. Ungana pamoja nasi, sisi ni watumishi wako na watumishi wa Mungu ndani ya huduma ya Jesus Miracle Center, Lango la Baraka, Mbezi Malamba Mawili, tukiwa pamoja na nabii wetu, mchungaji wetu na askofu. Tunampenda na tunapenda kumkaribisha aweze kuwasalimia. Karibu mtumishi.
Shalom, shalom Tanzania, watu wa Mungu kote Tanzania na mataifa mbalimbali. Tunawasalimu katika jina la Yesu katika kipindi ambacho ni maalum kabisa kitakachokwenda kukomboa maisha ya watu kwa namna ya kupita kawaida na kwenda kuwafanya watu wayagundue mambo ambayo mara miaka mingi hawakuyagundua yaliyo katika Biblia na mambo ambayo yanavyokwenda katika uhalisia wa maisha haswa katika ndoa, ambayo maswali hayo nimepigwa leo, nami nikaona ni vema maswali hayo niyatumie kwa ajili ya kufundisha kanisa lote la Tanzania na popote ulimwenguni wanaotumia Kiswahili waweze kujua mambo muhimu. Basi niwakaribishe, karibuni sana. Ndio.
Pamoja nami upo na mtangazaji wako Peter Ntake, nikiwa pamoja na mzee wangu hapa Tito Marwa. Tunawakaribisha sana. Leo kipindi chetu maalum kabisa kinahusiana na masuala ya ndoa, na kipekee tumelazimika kuandaa kipindi hichi maalum kwa ajili ya kanisa la Mungu, kwa ajili ya Wakristo na kwa ajili ya ndoa za Wakristo. Tumefuatilia kwa muda kidogo mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na ndoa za watumishi na wachungaji maarufu na watumishi wengi ambao ndoa zao zinakumbwa na misukosuko na mpaka kupelekea kama mmoja sio kuachwa ama kukimbiwa ama ndoa hizo kuvunjika.
Ndio.
Mifano iko mingi tu mitandaoni, wale wafuatiliaji wanajua kuna mchungaji wa Nigeria Pastor Chris, Pastor Jav, na hata hapa ndani ya nchi yetu Tanzania kuna mifano mingi, hususan hili la sasa ambalo linaendelea kwa wakati huu la wachungaji ambao ni mchungaji Nick Shaboka na mkewe Rose Shaboka. Tukalazimika kuja kuonana na mtumishi wa Mungu kwa manufaa ya kanisa la Kristo, kwa manufaa ya kanisa la Mungu, kuja kuangalia hasa sababu za vurugu za ndoa za Wakristo.
Ndio. Ndio.
Vurugu kwenye ndoa za Wakristo, sababu zake ni nini? Tukianza na utangulizi, mtu wa Mungu, hizi sababu, je, chimbuko lake ni nini? Na kuna chanzo ama ni maisha tu ya kawaida yanayopelekea hizi sababu za vurugu kuwepo? Karibu mtu wa Mungu.
Okay, sawa sawa. Niseme tu kwamba matatizo yoyote yana chanzo, na haya ya ndoa ni matatizo, na kwa sababu hiyo yana chanzo.
Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha, ambatana pamoja nasi na usitoke hapo mpaka tumalize maswali yote na tupate ufahamu na maarifa ambayo Mungu ameyakusudia kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Twende sasa katika kwa manufaa tutaenda kwa mfumo wa maswali ili tuguse maeneo mengi.
Sawa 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 sawa.
Tukianza na swali la kwanza. Je, kuna wazee wowote wa kiimani katika Biblia wanaoweza kuwa ndio chanzo cha vurugu za ndoa za kwa Wakristo wa sasa?
Ndio. Ndio. Bila shaka unataka ujue juu ya aidha kuna laana fulani hivi ambayo inatembea kwenye damu haswa kwa watu wa imani inasababisha hayo.
Ndiyo. Ndiyo. Haswa.
Lazima itakuwa ni hivyo.
Ndiyo.
Kwa mfano Wakristo kuteseka duniani, tunasema kwa sababu Yesu aliteseka.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna chanzo.
Kuna chanzo na
Okay, sasa wazee wa kiimani ambao wanaweza wakawa chanzo wapo, na nianze kuwaelezea wazee hao ambao ninafahamu mimi. Leo nitagusia hasa wazee wawili, lakini nitaanza kwanza na mzee mkubwa wa kwanza, Adamu. Adamu, watu wengi kibiblia tunajua kwamba alikuwa na mke mmoja katika maisha yake, lakini leo nimekuja na ushahidi wa wazi ambao unaonyesha wazi kwamba Adamu naye alikumbwa na tatizo la ndoa.
Na ikamsababisha aozwe tena, aozwe na Mungu. Na maandiko yako wazi. Nitasoma hapa.
Karibu.
Ukisoma Mwanzo 1:27. Kumbuka hapa ni Mwanzo 1. Yaani Mwanzo sura ya kwanza.
Sura ya kwanza na
Naomba mtazamaji usahau hiyo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo ya mwisho inasema aliwaumba, ya kwanza anasema aliumba. Kwa hiyo inaonyesha hapa waliumbwa watu wangapi?
wawili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Tunaelewana vizuri? Kuna watu wanaharibu hili andiko, wanasema eti ni ufunuo kwamba kwa sababu Adamu alitoka ubavuni. No, nina andiko lingine linalothibitisha waliumbwa wawili hivi hivi, na inathibitisha maandiko yanayothibitisha na Eva naye aliumbwa kwa wakati wake. Maandiko ya kutosha. Kwa hiyo mtangazaji, naomba tu kwamba watazamaji wako watulie. Okay? Mstari wa 28. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wa kila kiumbe na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. Hii ni ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliwaumba watu wawili kwa pamoja, na katika ndoa hii hawakupewa masharti yoyote ya kuhusu kula matunda. Nitarudia lingine, andiko lingine. Katika ndoa hii hawakupewa masharti ya kula matunda au kula nini. Yaani hapo waliambiwa wavitawale, na andiko lililofuata chini ukisoma 29 hapa utasikia, na hivyo vitakuwa ni vyakula vyenu. Tunalo hilo andiko hapa chini. Hapo hawakuambiwa wale matunda wala wasile tunda la mti wa katikati. Unaona hapo tofauti?
Ndio.
Hawa ni walioumbwa hapa walikuwa ni mwanamume na mwanamke. Hawa waliumbwa wote kwa udongo na jina lao walikuwa ni watu wa udongo. Na hapa chini tunapata andiko kwenye sura nyingine linazungumzia hawa hawa walioumbwa pamoja na jina lao walikuwa wanaitwa nani? Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao, jina lao sio lake.
Kwa umoja wao, kwa pamoja.
Kwa pamoja wakaitwa jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Unaona kwenye Mwanzo 1 kwamba aliwaumba mwanamke na mwanamume. Mwanzo 5 anarudia tena kuonyesha ni kweli aliwaumba watu wawili siku ile ile. Na jina aliwapa, aliwaita wote Adamu, ili tupate tofauti kati ya huyu na yule mwanamke mwingine.
Adamu.
Kwa hiyo nini kilitokea? Kilichotokea baada ya kuumbwa hivi, kwa vile nyinyi waumini tunapowahubiria kuna vitu ambavyo waumini hawajui. Maandiko kupitia kinywa cha Kristo nadhani alisema kama maandiko yote yangeingizwa kwenye Biblia, ulimwengu mzima usingetosha kwa habari zake zitakazoandikwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna habari, ni kweli hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna habari za kwenye Biblia ambazo hazikuandikwa kwa sababu zingejaza mavitabu mengi ambayo haina maana. Zilichukuliwa habari hizi chache kama ushuhuda. Sasa katika habari ambayo haikuandikwa kwenye Biblia ni kitabu cha mtu ambaye katajwa kwenye Biblia, anaitwa Henoko. Yeye hakuandika habari yote humu kwenye Biblia, ila habari hizo ziliandikwa na zikawekwa pembeni kwenye kumbukumbu. Kuna kitabu kinaitwa cha Henoko. Kitabu kile kinathibitisha ya kwamba Adamu alikuwa na mke wa kwanza pia. Henoko anathibitisha. Na Biblia hapa imethibitisha. Mke huyu alikuwa anaitwa Adamu na Adamu alikuwa anaitwa Adamu, yani wote watu wa udongo kwa mujibu wa hilo jina. Sasa kilichotokea ni nini? Kile kitabu kingine sasa cha Henoko kinazungumzia uasi ulipotokea. Mke wa kwanza, kwa sababu waliumbwa pamoja, aliona huyu ananizidi nini baba? Si unaona?
Wote wako sawa.
Si tuko sawa? Yaani kuna ile mnakumbuka na mkataba wa Beijing ule wa haki sawa sio wa wanawake.
Yeah.
Ule lilikuwa lile pepo lile la kipindi kile linataka kukumbushia yani. Ili pale ndio ndoa zilianza kuvurugika pale.
Mkataba wa Beijing.
Ikaenda kwenye asilimia ikawa 50 kwa 50 kwamba usawa.
Wakaleta 50 kwa yani Mkristo yoyote akiingia kwenye upumbavu huu, ni uite upumbavu, asitegemee ndoa itasimama au ndoa ataipata kwenye maisha yake. Hakutakuwa na ndoa. Kwa hiyo ndipo ndoa ya Adamu ikaanza msukosuko, maana yule mwanamke waliumbwa pamoja. Na huyo wa kwanza, tafadhali uelewe, hakuwa msaidizi, alikuwa ni mke, na ndio maana waliambiwa zaeni mkaongezeke.
Kaongezeka.
Halafu huyu wa kwanza kutamkiwa zae, azae kwa uchungu. Unaona tofauti hiyo? Hana kosa lolote huyu wa kwanza.
Hakupewa masharti ya kula matunda wakati.
Hakupewa masharti ya kula matunda wala kuzaa kwa uchungu, aliambiwa tu zaeni mkaongezeke. Na ni kweli. Ukisoma hapa chini kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3 imeandikwa hapa. Sura ya 5 mstari wa 3. Huyu mwanamke huyu na Adamu, huyu anaitwa Adamu na mwenzake huyu Adamu wa kike. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Usisahau kwamba Eva hajawahi kumzaa Sethi.
Na
Usisahau hiyo, na hakuna mhubiri yote anaweza kutuletea uongo wake akasema kwamba Sethi kazaliwa na Eva au Hawa.
hapana.
Kwa jina la Kiebrania anaitwa Hawa. Hii haipo. Huyu amezaliwa na yule mwanamke wa kwanza. Hawa watoto wake inajulikana kabisa aliwazaa Kaini na Abeli na wengineo.
Na Abeli.
Wengineo kwa sababu walikuwa hawana shughuli na Biblia, mfano wanawake walikuwa wahesabiwi huko. Kwa waliachwa hivyo hivyo walivyo. Sasa hii ndio ya kwanza ambayo Mungu aliwaumba wawili kwa pamoja, Adamu na Hawa, wakiwa wote na jina lao moja. Iliingia tatizo la haki sawa, hizo haki sawa. Kwa maandiko ya kihistoria ya Enoko ndio yanafungua kwamba mwanamke huyu alifikia mali mwisho wa mke huyu wa kwanza wa Adamu, alifanya uasi wa kumuasi hiyo ndoa kihistoria na kujiunga na shetani. Na kwa wale wachunguzi wa mambo utagundua kwamba hapo ndio palipotokea wana wa Mungu na wana wa wanadamu kuungana, kitu ambacho Mungu kilimkasirisha. Kwa sababu
Kwa wasomaji wa Biblia hiyo ni Mwanzo sura ya 6.
Mwanzo sura 6, wana wa Mungu na wana wa wanadamu wakaingiliana, wakaunga, kwa sababu tayari huyu mwanamke alivyoasi, kile kitabu kinaelezea alijiunga na shetani, na kinaelezea ni kwamba alizaa na mashetani.
Naam. Wakaunga.
Na sisi tunajua kuna viumbe walizaliwa ambao sio binadamu wa kawaida, tunafahamu hilo, na tubabaki tu tunashangaa eti walizaliwa na nani hatujui, lakini historia ipo. Kwa hiyo walizaliwa, wanaitwa manefili wale wa kwanza, viumbe ambao hawana kipimo cha ukuaji, yani kipimo cha level ya futi za binadamu wao hawana. Wale watu ambao wameshakutanaga na majini nafikiri wanajua jini waga hajui kipimo, yani akimtokea mtu anaweza akashangaa, mtu akaangalia naona lirefu halina mwisho, ndio manefili wale sasa.
Haina.
Yani iko wazi, mifano iko wazi duniani. Majini hawana kipimo, kwa hiyo walishindwa kupima, yani futi 6 za binadamu zile walishindwa. Kwa hiyo ikawa yani watoto wakizaliwa hawana kipimo sasa, yanakwenda hewani tu. Manefili wakaanza kuwaonea hawa wanadamu. Si unasikia hapo? Kumbuka wamezaliwa kwa na kiumbe ambacho kwenye Biblia huku hatuambiwi. Tunaambiwa tumetokea manefili. Lakini tunajua kwamba Adamu alikuwa na mke ambaye amepotea hapo katikati, na Enoko anafunua huyo mke alikwenda kwa mashetani. Ndio kizazi kikatokea huko cha ajabu. Kama mlikuwaga mnauliza mara nyingi, hichi kizazi kinini kimetokea wapi? Yule mwanamke alienda kule, na ukumbuke alizaliwa kuzaa, alijaliwa kuzaa.
Imetokea.
Mtu aliyetamkiwa zaeni mkaongezeke, ujue alipewa mayai mengi sana, sio mchezo.
Ni kweli.
Kajaliwa kuzaa, yaani kajaliwa, sio wao wa sasa. Hey, manake yani wewe ilikuwa ujaze ulimwengu, unafanya mchezo. Kwa hiyo walizaa kweli kweli. Sasa hapa viumbe wa ajabu hao walitokana na historia hiyo ya kuchangamana ambayo Biblia imetaja kwamba wana wa Mungu wakaoana na wana wa wanadamu.
Wanadamu.
Wala usipate shida. Huyu mwanamke alijichanganya kule akakumbana. Lakini pia kuna siri nyingine kwenye Biblia ambayo majibu yake watu walikuwa hawana, ndio natoa, ndio leo nasema hivyo. Watu wanasemaga kuna malikia wa kuzimu. Huyu malikia alitoka wapi? Kwenye Isaya kuna mahali panataja anaitwa bibi wa usiku. Mara pengine anaitwa Yezebeli.
Amrizia yule mwanamke Yezebeli. Yezebeli huyu ni yupi? Unafikiri ni yule ambaye alikuwa mfalme kipindi kile, mke wa mfalme? Sio huyo. Ni malikia wa kuzimu, mke aliyeasi kwenye ndoa ya kwanza ya Adamu. Sijui unanielewa vizuri? Sasa na ushahidi mwingi ndio umeshakuwepo. Sasa kilichotokea sasa, huyu Adamu na huyu mama wa kwanza walimzaa Sethi, si ndio? Sasa ukiangalia sasa Mwanzo 1:27 ambayo ndio waliumbwa huyu mwanamke, haiwezi kufanana na hii nyingine. Hawa wakaambiwa hivi, hawa wa mwanzo hao waliambiwa hivi, Mwanzo 1:29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu. Hapa sio matunda tena ya bustani, ulio juu ya uso wa nchi. Hapa sio bustanini tena, ni kwenye nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa chakula chenu.
Kwenye nchi ndio.
Umeona hapa? Umeona? Akaendelea mpaka na kusema tena na mstari wa 2:18 anasema sasa, no, hapa sasa ni mada nyingine ambayo ina mwendelezo. Hapa ni vyakula ametaja mpaka, yani mpaka wadudu, mpaka wanyama sio watambaao watakula. Huyu alikuwa ni Adamu na mke wa kwanza. Haya. Sasa angalia ni Mwanzo 1:20 ngapi hiyo, si ndio eh? Mwanzo 1:29. Sasa Biblia ina maana inarudi kinyume nyume. Haiwezi Biblia kurudi kinyume nyume.
Hapana.
Lazima maandiko yakiandikwa yanakwenda mbele.
Yanaenda mbele ndio.
Haya, Mwanzo 2:18. Hapa ni baada ya siku ya saba. Baada ya siku ya saba. Manake maisha ya Adamu hapa yameshaanza. He, ghafla. Mwanzo 2:18, ghafla. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haya yametoka wapi tena? Na wakati Mungu alishamuumba yule wa kwanza. Tunaenda pamoja.
Tunaenda pamoja.
Alishamuumba yule wa kwanza. Huyu katoka kawaje tena peke yake? Kuna wadadisi wa mambo na wachunguzi wa mambo wanasema hata manake Kristo alikuja mfano wa Adamu, alianguka. Sasa yeye ni Adamu anayekuja kuinua watu tena. Kwa kuwa alikuja kwa mfano wa Adamu, inasemekana hiyo sasa sijaichunguza, lakini inawezekana ikawa kweli kwamba kabla ya Adamu kukimbiwa ili katika miaka ipatayo 30 kama aliyoishi Yesu. Yesu aliishi miaka 30 kimya bila kufanya chochote. Lakini baada ya miaka 30 akaanza mpango wa kuchumbia, yani kanisa. Unanielewa vizuri? Hii sasa sijaifanyia utafiti, lakini nilipoisikia kwa huyo mtu anafundisha, nimeamini hii kitu itakuwa ni kweli. Ila sijui kama miaka ni hivyo, lakini ukweli ni kwamba ni kweli kwamba mke wake walikuwa wawili. Sasa huyu wa kwanza inasemekana, ambacho sijachunguza sasa, ilikatika kama miaka 30 akiwa naye, afu ndio akaasi. Kama vile Yesu alivyokaa miaka 30 akiwa kimya afanye shughuli yote. Hapa ilikuwa linashughulikiwa kama agano la kwanza. Unajua agano la kale linatumika kama agano la kwanza na ni mke wa kwanza. Agano jipya ni mke wa pembeni. Pembezoni mataifa mengine. Si unanielewa?
Ya, tunakuelewa.
Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana.
Yaani Mungu mke wa kwanza ni Israeli, inatajwa kabisa, anamtaja kama mke. Na hii ya wa pili kupitia Kristo ni mke mwingine wa pili ambaye Paulo alifafanua fumbo lake ni lile la Ibrahimu na mkewe pamoja na yule bi mdogo. Tutagusia mbeleni. Lakini tuzungumzie hii kwanza tuimalize kwamba mke wa pili aliitwa msaidizi. Mke wa kwanza hakuwa msaidizi, alikuwa ni mke. Yaani mke wa pili ni bi mdogo. Siku hizi bi mdogo anaitwa Waingereza wanasema side chick. Sasa side chick sijui ni shavu la pembeni, sijui tunasema. Sasa tunafahamu mwanamke wa pili alitoka ubavuni.
Ndio.
Sawa eh?
Yeah.
Lakini wa kwanza wote walitoka ardhini. Kwa jinsi tulivyosoma hapa, wote waliumbwa pamoja.
Waliumbwa pamoja.
Na jina lao lilikuwa Adamu. Manake vinginevyo mtu aje na hoja kwamba Biblia inasema uongo. Yaani Biblia kwamba inasema uongo kwamba mke yule alikuwa aitwi Adamu. Biblia inakuwa inasema uongo. Mimi siamini kama Biblia inatudanganya. Labda huyo mtu atudanganye sisi, lakini Biblia inasema ukweli.
Mke alikuwa anaitwa Adamu wa kwanza. Sasa wa pili, huyu wa pili jina lake tofauti. Akaona si vyema awe peke yake. Huyu wa pili aliitwa msaidizi, ni wa pembeni. Kanisa la Kristo ni mke wa pembeni, ni msaidizi, anasaidiana na mke wa kwanza yule Israeli. Sijui unanielewa? Pale aliposhindwa yule Israeli, sisi tunafanya.
Tunakuelewa.
Pale ambapo Sara alishindwa, alifanya nini? Hajiri.
Haji.
Pale aliposhindwa Adamu mke Eva alipafanya. Sasa sikiliza kisa hiki cha ajabu na wote mtashangaa. Mke wa kwanza wa Adamu katika Mwanzo hapa mke wa pili, tuje kwanza mke wa pili, tumalize kwanza kesi ya mke wa pili naye kwamba ni msaidizi anaitwa. Yeye anaitwa msaidizi, tofauti na wa kwanza. Wa pili, wa kwanza huyo asema na ule ubavu aliotoa kwa Adamu, Mungu akaufanya kuwa mwanamke akamleta kwa Adamu. Kwa hiyo wa pili hakuumbwa kwa udongo bali kwa ubavu. Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Na Adamu alimpa jina akamwita, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Mwanamke, tafsiri ya neno mwanamke ni Hawa kwa Kiebrania. Neno mwanamke ni Hawa. Hawa, tafsiri ya Kiswahili chetu inasema mtoa uhai ama chanzo cha uhai, au mimi nikaongeza tafsiri mzaa uhai. Manake mwanamke anazaa viumbe hai. Wao wanasema mtoa uhai, yaani mwanamke anaitwa mtoa uhai ama chanzo cha uhai, anaitwa the source of life.
Yaani chanzo cha uhai.
Sasa si chanzo cha uhai, manake ni mzaa uhai, kama vile chemchemu ya kutoa uhai. Na ni kweli wote hapa tumezaliwa na mwanamke, si ndio?
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ndio jina la Hawa, ndio jina la huyu Hawa. Sasa jambo la kushangaza sana, huyu ambaye ni wa pili mtoa uhai Hawa, watoto wake wote wawili Adam na Kaini na Abel. Manake tukisoma hapa mbele si tunaona kabisa sura ya 4 Mwanzo. Baada ya kuishi sura ya 4 inazungumzia pale mwanzo aliishi miaka 130, si ndio?
Ndio.
Haya, sura ya 4 inasemaje? Sura ya 4 inasema kile kisa pale ambacho kitatusaidia hapa ili kanisa la Mungu wasalimike, wasiendelee kupumbazwa na shetani na kufanya mambo ambayo yanawaumiza kila siku. Wenzetu wa upande wa pili wanabaki wanashangaa tu, hivyo hawa Wakristo nini? Maana tusikii ndoa za mashehe zikivuma kuvunjika. Unaona ni maajabu haya. Na nitakwambia kwa nini ndoa za mashehe hazivunjiki au ndoa za wenzetu nyingi nyingi za wakubwa waliojua hawa, achana na kina Diamond, wale ambao wanasali, wanafanya sala, hazivunjiki. Nitakwambia siri iliyopo na nitakwambia kwa nini za kwetu zinavunjika. Chanzo kimojawapo ni hiki hapa. Nimalizia hiki tafsiri ya kwanza kabla ya swali lako la pili. Anasema hivi: Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akasema nimepata mtoto gani?
Mwanaume kwa Bwana.
Mwanaume kwa Bwana. Haya. Kwa hiyo Kaini aliitwa mtoto mwanaume kwa Bwana, si ndio eh? Twende kwa yule mke mwingine. Sura ya 3 mstari wa 5 Mwanzo. Ila kwanza amesema amepata mtoto mwanaume kwa Bwana, si ndio?
Mwanaume kwa Bwana.
Adamu akaishi miaka 30, akazaa mwana wa sura yake, wa mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Akamwita Sethi. Unaona hapa? Sasa hii ni yule mwanamke mwingine. Si unaona tofauti? Unaona tofauti hapa? Sijui unanielewa hapa?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja eh? Akamzaa mwana aliyemuita jina lake Sethi.
Safe.
Sasa Sethi ambaye ni kwa mfano wake, yaani ambaye alikuwa kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita Sethi. Huyu Sethi alikuwa kwa mfano wake, kwa sura yake, si ndio? Haya, Huyu hapa akasema nimepata mtoto mwanaume. Huyu sio kwa sura yake na mfano wake. Kuna vitu tunapata tofauti hapa. Sasa huyu wa sura ya 4 jina ni lingine, tunajua kabisa ni Kaini. Wa sura ya 5 ni Sethi. Na mke wa kule ni unaona anatajwa Adamu. Huyu wa huko ni mke wa Adamu ambaye anajulikana mwendelezo wake sura ya 3 ni Hawa.
Hawa.
Sawa? Sasa akamwongeza ndugu, akapata ndugu wa pili akaitwa Habili. Hao waliokuwa wanaandikwa walikuwa na watoto wa kiume tu, wa kike walikuwa waandikwa. Ndio maana utasikia baadaye akazaa ndugu wa kike na wa kiume, hawataji wengine. Sasa jambo la kushangaza, huyu mke wa kwanza mtoto wake, huyu mke wa kwanza ambaye mtoto wake aliitwa kwa mfano wangu Sethi, ndio ukoo uliokwenda kutokea taifa la Israeli na kina Ibrahimu na kina Nuhu, ndio ukoo uliokwenda kutokea mpaka kwa Yesu. Sethi mtoto wa mke yule wa kwanza aliyeasi. Tunaelewana vizuri hapo?
Tunaelewana.
Eva watoto wake hawa wawili, na nyinyi mnafahamu habari zao. Kaini alimuua Habili ambaye alikuwa ndio mtu mwema, na unajua Mungu hawezi kumtumia muuaji kuzaa uzao mteule. Kwa hiyo watoto wa Eva wote walipotea wakawa waasi.
Na mbaya zaidi alipigwa chapa, alama ambayo sijui ilikuwa namna gani.
Aliwekwa mpaka na chapa ya uuaji.
Popote duniani unakozunguka watu wanajua yule muuaji.
Muuaji. Kwa hiyo mpaka kufikia eneo hilo utagundua kwamba migogoro ya ndoa kuna chanzo kimojawapo kwamba uasi ulishatokea tangu mwanzo, tangu asili. Labda kama kuna swali lingine au kuna kumalizia kama kuna hoja.
Okay, tunashukuru tumepata angalau kujua chanzo kwamba chanzo hizo kilianzia kwa Adamu mwenyewe alipata vurugu.
Adam mwenyewe naye pia alipata vurugu, akabaki peke yake, akawa mpweke mpaka Mungu akasema si vema awe mpweke.
Na kuna kisa kingine pia kwa Ibrahim.
Ndiyo. Okay.
Kulikuwa na sababu gani Mungu kumwacha Sara
Aha.
kuwa tasa mpaka Ibrahim azae na kijakazi ndipo Sara afunguliwe? Na kwa msisitizo ni Sara alipoona hayo mazingira, yeye ndo aliyetoa ruhusa ama kutoa, Bwana fanya hivi kwa kijakazi wangu upate uzao.
Haya, sasa hapo nitajibu kwa kodi ngumu sana. Mizani yoyote huwa inatakiwa iwe na pande mbili,
Ndio.
si ndio?
Yeah.
Sasa Mungu mfumo wake wote ndio uko hivi. Yaani baada ya shetani kuwa ameasi, kuanzia hapo dunia Mungu alianza kuiumba kwa mfumo wa pande mbili. Lazima pande mbili zote zilete matokeo. Yaani lazima pande ule kule na pande ule kote kutoke matokeo. Sasa hapo sijui shetani alikuwa anadai kwa Mungu, sijui. Angalia, Sara amekuwa tasa. Mungu ana uwezo wa kuondoa utasa kama si mpango wa Mungu, kama si Mungu anaendelea kutimiza yale habari ya wake wawili kutoka kule mwanzo kwa Adamu. Si unanielewa vizuri? Kwamba kuna njia mbili tu. Kuna njia hizi mbili tu, mbaya na nzuri, mauti na uzima.
Mbili.
Anaendelea kutengeneza huo mfumo Mungu. Kwa hiyo hapa pakatokea Sara hana uzao, lakini pana mfanyakazi. Kama nilivyoelezea mwanzo, mke wa kwanza wa Adamu aliyeitwa Adamu mke, yani Adamu mke, ambapo wa pili alikuwa ni Eva. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke au mke kwa Adamu. Wa pili alikuwa si tu mke, ni mwanamke lakini msaidizi. Kwa hiyo kwa Ibrahimu kulikuwa na msaidizi pia pale ndani, alikuwa anaitwa Hajiri.
Hajiri.
Yaani huyu tunamuita naye ni side chick, yaani mke wa pembeni au bi mdogo. Yaani alikuwa ni mfanyakazi, lakini ili ujue kwamba mambo ya Mungu ni ya ajabu sana. Na ili wanawake wasipoelewa watazivunja ndoa, na kila watakapoingia tena itavunjika, wataingia pengine itavunjika, kwa sababu hawaujui mpango wa Mungu unavyoendelea kwenye hii dunia. Hawataki kukubaliana na kile Mungu anachokiruhusu kwenye maisha ya ndoa zao. Hicho ndio tatizo.
Ikifika kwamba hatutakubaliana, nakwambia hivi, Wakristo mtabaki miaka ya mbele hamna ndoa, ndoa haipo, mtabaki kama mlivyo. Watakaosalimika ni Waislamu tu. Unajua kwa nini? Wanawake wao washafundishwa unyenyekevu na wametii, wako tayari kuolewa wake watatu hata wanne. Hatoki mwanamke kwa ajili ya mume kuoa mke mwingine. Ndio kinachowakinga Waislamu. Wakristo washafundishwa neno linalowatia kiburi kwamba mke ni huyu.
Mmoja.
Mmoja.
Umenielewa vizuri?
Sasa hapo
Kwa hiyo yani ikitokea mume kamtibua mume wake, mume wake amani imekosekana, sasa ameamua kuwa na mke mwingine, badala ya yeye kujutia makosa yake na kujisahihisha ili mume arudi, wanachofanya ni kukimbia ndoa. Ndoa inakuwa imeishia.
sasa uweke vizuri, sije kaonekana unaruhusu
Ndoa.
wanaume kuwa na wanawake wengi alafu aha.
No, nitamalizia mwisho nitamalizia kwamba Ukristo hauruhusu ndoa zaidi ya mke mmoja.
Mm.
Lakini naamini kuna maswali ambayo utaniuliza yatatoa jibu kwamba je, ni kwa watu gani inaweza ikaruhusiwa ndoa ya mke zaidi ya mmoja, na je ni dhambi au si dhambi?
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Nitatoa majibu ya.
Tutafika huko.
Kwa hiyo sasa bi mdogo Mungu akatoa ruksa kwa bi mdogo, Mungu mwenyewe, kwa sababu wamepatana Sara na mme wake kwamba alale na mwanamke na msaidizi wa kazi.
Mm. Mm.
Sara alikuwa mke, yule pale alikuwa msaidizi. Adamu yule mke wa kwanza alikuwa ni mkewe, huyu wa pili Eva alitolewa ubavuni, ni wa pembeni. Sasa na huyu Hajiri ni wa pembeni. Pembeni ya ile ndoa alikuwepo pale Hajiri, ndio msaidizi yule.
Mm.
Haya mambo yanaenda kinabia. Kwa hiyo ikabidi baada ya kuwa Sara kafungwa hazai, ikabidi alale na
Haji
Hajiri. Baada ya kulala na Hajiri akazaliwa nani?
Isaka.
Ishmael.
Ishmael.
Ishmael, yes.
Alipozaliwa Ishmael, huyu mke mkubwa akaanza vurugu.
Mm.
Hii inaonyesha kwamba ni kweli wanawake hawanaga furaha kuona kuna mke mwenzie, wivu wanao.
Hey.
Yaani hiyo iko wazi. Ila sasa watafanya nini pale inapokuwa Mungu ameruhusu yatokee hayo? Je, wakimbie ndoa? Tutatoa majibu mbele. Okay? Kwa hiyo kilichotokea ikabidi akimbie yule mjakazi. Maandiko yanasema wazi pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Akakimbia. Alivyokimbia nini kilichotokea? Mpango wa kando huu mchepuko ambao watu wanaona kama ni laana yani.
Mm.
Mchepuko ukatokewa na malaika sasa. Malaika anautokea mchepuko wa Ibrahimu.
Hapo sasa.
Unalia nini binti yangu? Tena kwa maneno mazuri sana ukisoma. Bibi yangu amenifukuza. Bosi amenifukuza. Akamwambia sikiliza, rudi. Watakupokea, rudi. Alikuwa kwenye chemchemu. Waislamu wanasema alitokea kwenye chemchemu inaitwa Zamzam. Sasa akarudishwa nyumbani. Kwa nani? Kwa Sara.
Asante.
Na aliporudi Sara sasa kufanya vurugu yote. Aliporudi Mungu akamtokea Ibrahim, akambadilisha jina na Sara akambadilisha jina. Akamwambia, sikiliza Ibrahim, utapata mtoto kwa huyu mke wako. Hivi hebu jiulize, aliyemuongoza Ibrahim mpaka kufika kutoka kule kwa nyumba kwao ni nani? Si ni Mungu?
Ni Mungu.
Huyu Mungu alimwacha wapi Ibrahimu mpaka aende alale na huyu? Si manake Mungu alikuwa yupo. Yaani Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu Ibrahimu alale na mfanyakazi. Sijui unanielewa?
Alafu huyo mfanyakazi kwa kitendo cha kuondolewa nyumbani arudi,
Alafu malaika wanamkamata tena wanamrudisha.
ili muujiza wake ukamilike.
Alafu hili ni onyo kwa wanawake kwamba hivi msiwachukie hao watu ikiwa limekutokea, kwa sababu hiyo chuki yako inaweza kukuletea matatizo.
Ni jambo la kutafakari. Mm.
Mungu pia akakukataa wewe, akawabariki watoto wa huyo mchepuko.
Mm.
Maandiko yanasemaje kwenye Biblia? Maana mtu anaweza akasema anawatetea mchepuko. Haya, mchepuko ni nani? Si ni adui? Biblia inasemaje? Tuwachukie adui zetu.
Tuwapendeni adui zenu.
Penda adui zako, penda mchepuko huyo mume wako. Afu uone kama ndoa eti ndoa haiwezi kuendelea. Labda tukisema wachukiane itakuwa sio andiko, si ndio?
Mm.
Hatujatumwa tuseme wachukie. Nasema upende mchepuko huyo mwanamume. Kama umepata bahati mbaya kuna mchepuko. Haya maneno ni magumu sana, lakini sasa ndoa usikimbie.
Alafu bahati nzuri nimefuatilia habari za nani mafundisho ya Rose. Kasema hivi, usikubali kukimbia hiyo mchepuko, hiyo ni kama ngedere. Wewe pambana nayo, usiache ndoa kwa ajili ya mchepuko. Ndio maana nasema Rose Shaboka, hiyo ndoa, yani hiyo ndoa mrudi mkae, endeleeni tu, yani hamna ujanja. Ngoja niendelee kuchambua ya mambo hapa. Kwa hiyo baada ya hapo Sara akabarikiwa akapata uzao.
Akapata uzao ndio.
Haya sasa, Sara ni mke wa kwanza, si ndio? Je, ni kwa Ismaili au kwa Isaka ambaye ni mtoto wa Sara Mungu aliendeleza uzao wake?
Kwa Isaka.
Akaendeleza kwa Isaka kwa mtoto wa bi mkubwa, na kwa Adamu Sethi mtoto wa bi mkubwa ndio aliyoendeleza. Ndio maana watoto wa Hawa wote, kwa sababu alikuwa ni wa pili yule, wote hakuna mtoto ambaye aliendeleza uzao. Watu wanatakiwa waelewe hivyo vitu, unajua ni vigumu sana kuvijua. Inaleta mashiko, si ndio?
Yeah.
Yaani iko hivi inakwenda inajirudia. Kwa hiyo huyu bi mdogo watoto wake wakaambiwa hawatarithi pamoja na huyu. Na Mungu akaendeleza huyu huyu aliyeshindikana, huyu huyu Sara aliyekuwa tasa huyu, watoto wake hawa ndio watakao kuja
Tulivu.
watakaoendeleza uzao mteule. Yule yule aliyeasi mwanamke akamwacha Adamu akajiunga na shetani, mtoto wake. Kwa sababu mtoto ni wa Adamu. Unanielewa, mtoto ni wa Adamu. Akaamua yule ndio awe halisi, akaendeleza ukoo. Kuna swali lingine?
Twende kwenye mtazamo huo huo wa mke na msaidizi au side chick
Side chick.
tunaona mfano wa kwenye Biblia wa Mfalme Suleimani.
Aha.
Alioa wake 700 na masuria 300.
Ndio.
Jumla wanawake walikuwa 1000.
Alikuwa na wake 1000.
Na ni jambo kubwa kidogo la uwezo kabisa.
Tena la kutisha. Yaani mpaka linashangaza.
Ila sasa je, Sulemani katika hii ajenda yake, hii familia yake ya wake 1000 alikuwa mzinzi ama sio? Maana hayo ni vitu ambavyo watu wanajiuliza au tunajiuliza.
Ya. Kuna kitu ambacho wahubiri wanapotoshaga. Na mimi nitakinyoosha leo.
Karibu.
Habari za Sulemani zinatajwa kwenye kitabu ambacho ni cha Torati. Kwa hiyo watu wasijiondoage ufahamu.
Sawa.
Yaani ukisema habari za Sulemani utasikia zamani zile Mungu alikuwa hanani, ilikuwa yani ujue wanachanganya, wanafikiri kipindi cha Ibrahimu. Kipindi cha Ibrahimu ni kingine na kipindi cha nani huyu nani Sulemani ni kingine. Kipindi cha Sulemani tayari Mungu ana hasira na tayari Torati ipo. Si unafahamu hiyo? Torati tayari ipo pale, inawakung'uta watu wanaokosea vibaya sana. Swali, kama alikuwa mzinzi, kwa nini hakukung'utwa na uzinzi? Jibu ni kwamba Sulemani hakuwa mzinzi kwa kuoa wake wengi, kwa sababu wote walikuwa wake zake. Hawa wake 700, masuria maana yake ni wasaidizi. Yale yale tunayozungumzia. Masuria maana yake ni hawa, yani ni mchepuko aliyegeuzwa kuwa mke. Sasa sisi tuseme mchepuko, mchepuko hawezi kuwa mke. Mchepuko maana yake ni mchepuko tu. Yaani ni bi mdogo. Yaani tuseme, yani ni hata kama ni mfanyakazi akiolewa kabisa kihalali akatolewa mahali, huyo ni mke halali.
Kwa hiyo jibu la mzinzi ama sio mzinzi ni Torati.
Kumbuka hiyo ni Torati.
Na
Kumbuka hiyo ni Torati. Torati ndio imeleta kujua dhambi zote.
andiko lilikuwa nalisema hapo nimekumbuka, nasema zamani zile Mungu alikuwa anajifanya kama haoni.
Kabla ya Torati hapo.
Ndio hilo ambalo umelitolea msisitizo kwamba kuna upotofu.
Kabla ya Torati. Ndio kuna upotofu we. Yaani Mungu aliposema zamani zile ajifanya haoni ni kipindi kile nyuma.
Okay.
Kuanzia pale, kuanzia Musa kwenda nyuma alijifanya haoni. Haya, twende pale Mungu alipokuwa sasa anaona na masheria ameyaweka. Je, mambo haya ya ndoa walikuwa wanahesabiwa dhambi akienda kulipa mahari kwa wake zaidi ya mmoja? Jibu ni hapana, nyeupe. Na uzinzi je, ulikuwepo au haukuwepo? Watu walikuwa wakamati kwenye uzinzi?
Bila shaka ulikuwepo. Bila shaka ulikuwepo na walikuwa wanauawa.
Ndiyo tofauti ya uzinzi na mke. Bi mdogo aliyelipiwa mahari na ndoa ikafungwa, usimuite mzinzi. Na huu ndio ukweli. Tumekuwa tukiwashambulia Waislamu bure tu.
Kwamba Waislamu ni kuoa mke zaidi ya mmoja ni uzinzi. Sio uzinzi. Kama we nguvu yako ni ya mke mmoja, tulia na mke mmoja. Kama wale wanaweza wake wanne na anawamudu ni sawa. Kosa lake ni kama atakuwa hawamudu, anawatesa wale. Hiyo dhambi atakuwa nayo jehanamu. Na hata kwenye Torati ukisoma vizuri sana inaonyesha wazi sana, wazi. Sasa ukiuliza watu watakwambia ile ilikuwa Torati na sasa ni Injili. Kama ni Injili yenyewe, Injili inahesabu ni dhambi mtu kufunga ndoa zaidi. Unajua watu wanatufanya tutoe siri nyingi sana ambazo zimefichwa siku nyingi. Unanielewa? Hivi sijui kama mnafahamu Injili ni imani. Na Biblia inasema hivi, wote walio wa imani katika hii Kristo kwenye kitabu cha Galatia wanahesabiwa haki sawa na maisha ya Ibrahimu. Sasa Ibrahimu naye anahesabika ni mtu wa Injili. Nani anabisha? Kwa sababu tumeambiwa watu wa Injili wote tunahesabiwa haki sawa na Ibrahimu.
Ndio.
Nani atabisha hapo?
Hakuna.
Kwa hiyo Ibrahimu kile kitendo cha kuwa nabii mdogo na nini haikuwa dhambi. Nikuulize, alienda kutoa mahari lini? Hapo nataka nijibu kitu kingine. Alimlipia mahari lini yule binti?
Kulipa alilipa.
Kwa kweli.
Mahari yake alilipa hapa. Sasa niwaambie na wote mnaofuata.
Eh,
Ilikuwa unapokwenda kununua mtumwa, huyo anakuwa ni wako moja kwa moja. Kwa hiyo mahari yake ilikuwa ndani ya ile malipo aliyomlipa, aliyelipa Misri kwa ajili ya kuuziwa yule mtumwa.
Okay.
Napo hapo.
Hapo umetupa, hapo kwa kweli umetoa jibu ambalo bila shaka
ah, nabii hapo sawa.
Umeelewa vizuri eh?
watu wengi tulikuwa
Vizuri.
Yaani wazazi walishakula chao kwa yule binti yaani ulikuwa mtumwa ukishamchukua ni wa kwako.
tukifahamu.
Unajua ilikuwa hata akiolewa ni kwamba wewe unataka upokee mali.
Mm.
Na akifa unamzika ama
Wewe hapa ni wa kwako huyo. Yaani ilikuwa ni kwamba huyo mtu ameshafanyika ndugu yetu. Yaani can you imagine Yakobo alikuwa na mke, yule mke wake aliyetaka. Hivi visa vimejirudia sana. Yakobo alipotaka kuoa mke wake akapewa ambaye si ndio?
ndio.
Kapewa mkubwa, sio? Kapewa dada.
Mm.
Akaambia lazima uanze na dada.
Kwetu mdogo atoa aolewi kabla mkubwa.
Ah, wale huyo kabla
Akaanza mmoja.
Kashala naye sasa anakuja anashangaa ameshala naye kuja asubuhi anaangalia, maana ndoa zinafungwaga usiku. Ndoa zinafungwa usiku. Hii historia ya kufunga ndoa usiku sio kwamba ni uasi. Ndoa ni usiku kwa sababu Adamu alichomolewa ubavu wakati amelala usingizi. Sasa usingizi watu wanalaga wakati gani?
Kikawaida ni usiku.
Kwa hiyo ndoa ni usiku. Alafu sasa kwa sababu ilikuwa ndoa za zamani zote ilikuwa ni mtu anapoolewa lazima awe bikira, ndio maana ilikuwa inavalishwa shera. Shera tafsiri yake ni mtu huyo hajaguswa, hana doa. Kwa hiyo wale wanaopendaga kuvaa, Mungu atusamee tu. Wakristo tuna uongo wa hali ya juu ambao Mungu atusamee. Wote wanaovaa shera ambao sio bikira huwa wanakuwa wanadanganya.
Sawa kabisa. Tuna
Sasa mbaya zaidi wanafunika na hiki hapa. Ukifunika hiki, maanake huyu hajawahi kuonekana, hajawahi kujulikana. Si unasema Adamu akamjua mkewe.
Eh,
Sasa kile cha kufunika hapa maanake huyu hajawahi kujulikana na yoyote, yani bikira. Sasa ili umjue ndio wewe utakwenda kile kitambaa kinachofunua hivi. Maanake wewe pekee ndio wa kwanza kwenda kumfunua huyu.
Tafsiri ngumu sana.
nabii.
Eh?
Hiyo.
Hayo ni maneno magumu.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Umedadabua vizuri nabii.
Ehe. Kwa hiyo kwa sababu ni usiku, alishangaa tu asubuhi kumekucha, ni dada mtu. Sasa mbona mmenipa huyu? Akasema ulikuwa hujui sisi hapa natangulia dada.
Mkubwa
Akasema mimi sasa nilikuwa namtaka yule. Akamwambia sasa kama unamtaka huyo hakuna shida, itabidi utumikie.
tumikia. Lipa mahali, tumika miaka.
Lipa. Akatumikia miaka 7 tena akapewa. Alivyopewa alikuwa na huyu bi mkubwa ana mtumwa wake na bi mdogo ana mtumwa wake. Wote watumwa waligeuka kuwa wake zake wote. Sasa ndio tutasema kwamba zamani Mungu alikuwa anajiona kama haoni.
Hawaoni.
Sasa kama hiyo swala, yani kwenye masuala ya ndoa msiseme Mungu alikuwa haoni. Ukija kwenye pale kwenye agano Torati Mungu alikuwa anaona, ndio maana alikuwa anawachapa. Pale iliendelea hivyo. Kwa habari ya ndoa iliendelea hivyo. Sasa kwenye Injili, unajua kwa nini Mtume Paulo alisema kwa watumishi natoa masharti haya?
Kama mtu anataka kuwa shemasi ama mzee wa kanisa, maana yake mtumishi. Maana yake wazee wa kanisa walikuwa ni wachungaji, au mashemasi walikuwa ni watumishi, au askofu, maana yake msimamizi.
Au askofu.
Anapaswa awe ni mume wa mke mmoja. Kwa nini aliweka hesabu? Aliweka namba. Kwa nini aliweka namba?
Kwa nini?
Why aliweka namba?
Tufahamishe.
Iko hivi, kwa wasomi wote wenye akili timamu wanafahamu, ukisema hivi, ukisema mahali, ukiwaambia watu mahali, nyie msiibe, inamaanisha kuna wanaoiba. Ukisema msiue, manake kuna wanaoua, ndio maana unasema usiue.
Unasema ya.
Sheria yoyote inapowekwa ni kwamba kuna jambo linaendelea. Maana yake ina maana watumishi walikuwa wanaoa zaidi ya mke mmoja na waraia sawa na raia wa kawaida. Ikabidi sheria hiyo ikawa, yani baada ya experience Mtume Paulo baada ya kuona hii hali, maana ni ile ile inayotokea tangu Wayahudi. Wayahudi wao kuoa mke zaidi ya mmoja sio dhambi. Sio, mnanielewa? Sio dhambi mpaka leo. Haipo popote. Sasa sina maana kwamba Wakristo waoe zaidi ya mmoja. Bado narudi pale pale. Kama we ni Mkristo, tii sheria ya Kikristo. Haleluya. Tii sheria ya Kikristo.
Amen, amen. Ya Kikristo.
Lakini kama we unaishi kwa imani ya Mungu na wa kweli, na ukaona hutamkwaza mtu, na ukaona huna njia yoyote, huna sababu ya kufa kwa sababu mke wako anakutesa au mke wako hamwezi kukutana tena kimwili, huna sababu, una uwezo wa kukaa na mke wako na mkapatana na ukaoa. Lakini si sasa sio kwa Wakristo hawa, tunaita Ukristo wa dini. Maana Ukristo tulionao sasa hivi ni wa dini. Ukristo wa Ibrahimu aliyetajwa pamoja nasi yeye ulikuwa ni Ukristo wa kiimani. Tunaendelea pamoja.
Tunaendelea pamoja.
Kwa hiyo Paulo aliweka masharti kwa sababu tayari watu walikuwa wanaoa zaidi ya.
Mke mmoja.
Ndio maana kuna kile kisa cha muumini kutembea na mke wa baba yake. Watu wanajiuliza, imekuwaje anasema eti muumini akatembea na mke wa baba yake? Mke wa baba yake si mama yake. Yule alitembea na bi mdogo wa baba yake. Akakasirika sana, yeye Suria. Akakasirika akasema, huyu mtu toeni kabisa hapo katikati ya kanisa. Toa. Ni kanisa la Korintho. Akasema kuna uzinzi unatajwa hapo sio wa kawaida, kwa sababu ni kwamba ilikuwa yani hawa watu walikuwa wanaoa zaidi ya mmoja na ilikuwa si tatizo. Sio tatizo kabisa. Tatizo lilikuwa sasa katika hiyo yani inatokea vijana sasa wanaingia kule kwa mama zao wadogo. Sio, unaelewa vizuri? Lingine ikawa watumishi wanashindwa kufanya huduma kwa sababu ya kutingwa na majukumu ya wake zao. Yaani huyu mke mdogo, kuna mke mdogo mwingine, kuna Mtume Paulo akatoa taratibu nzuri ninazozipenda. Mtumishi awe na mke mmoja tu. Yaani kasema kwa mtumishi. Sheria ile imeandikwa kwa mtumishi. Kwa hiyo kama sio, sasa katafuta kwenye Biblia kama kuna mahali pamesema kwa ambao sio watumishi labda mwisho mke wangapi. Utakuta hiyo. Na kitakachohukumu mbinguni ni andiko, ni neno lililonenwa.
Hiyo haipo.
Sio, unaelewa vizuri? Na hata hicho alichoshauri Paulo sio kwamba ni sheria ya Yesu. Ni ushauri. Paulo mwenyewe kwa anasema wakati mwingine ni ushauri. Tena mara pengine alishauri pia, ikiwezekana msioe kabisa watumishi.
Na moja ya maandiko yake nayo yapenda anasema hapa ni sio Kristo, ni mimi.
Ni mimi.
Na mimi naye nina roho wa Mungu.
Yaani kuweka tofauti kwamba sasa naongea kama Paulo.
Ni yeye mwenyewe anashauri.
Alafu naye anasema na mimi hapa nina roho wa Mungu.
Na mimi pia na roho ya Mungu. Kwa hiyo ni kwamba mimi nakubali kabisa mafundisho yake. Kwa hiyo ni kwamba ukweli halisi ulivyo ni ujinga mkubwa mtu akikimbia ndoa kwa ajili ya bi mdogo. Ni ujinga mkubwa sana. Na nitatoa maelezo vizuri baadaye. Kama kuna swali tuendelee.
Asikiae na afahamu.
Ndio.
Sasa kwa sababu tumesema tunaangalia ndoa za Wakristo, tutaangalia sana haya maswali na majibu kwa mujibu wa kibibilia.
Sawa sawa.
Tuje sasa katika ndoa sasa za Wakristo, kati ya mume na mke, ni nani zaidi huwa chanzo cha vurugu katika ndoa kwa mujibu wa Biblia?
Ndio. Ndio. Kwa mujibu wa Biblia, katika hizo nilivyosoma, wanawake ndio wanaongoza kuwa chanzo cha vurugu, na hata hao wanaume kupata mabi wadogo, wengi wao wanasababishwa na hao wanawake. Narudia tena, Wanaume kuingia kwenye michepuko, huwa anapofunga ndoa wengi wao hawawazi kwamba atakuwa na mchepuko. Waulizeni wanaume wote ambao wako serious walipokuwa naoa.
Mm.
Hakuna mwanaume alikuwa anawaza kuwa na mchepuko. Kinachotokea ni baada ya mwanamke kuolewa na anajua kwamba hawezi kupata mke mwenzie, ndio vurugu inapoanza. Yaani wanaanza kuwaletea shida wanaume zao kwa sababu anajua hata itakuwa atafanya nini. Alafu pili, wanakiuka maandiko. Kwa mfano, angalia hii Mwanzo 3:16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa. Huyu alikuwa ni Eva sasa, yule msaidizi.
Mm. Eh.
Na itakuwa nitakuzidishia uchungu wa kuzaa kwako na utungu wa kuzaa watoto wako, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mwanaume atafanyaje?
Tamtawala.
Takutawala.
Wanawake wa Kikristo hawataki kutawaliwa. Wanataka kama yule mke wa kwanza wa Adamu kwamba tuko sawa. Yaani lazima tu, na ukiangalia hata mahubiri ya Rose Shaboka, baadhi ya mahubiri ambayo na uhakika ndio imechangia kumharibia ndoa yake yeye mwenyewe, mafundisho yake mwenyewe. Alihubiri akasema hivi, mnapoingia kwenye ndoa, yani nitawekea hiyo video utaiona hapa sasa hivi ninaposema, nitaiweka uisikilize mwenyewe. Haya na nukutu mwenyewe. Kasema unapoingia kwenye ndoa, sio wewe tu, sio wewe tena. Yaani anamaanisha hivi, unapoingia kwenye ndoa mwanaume unakufa katika ulimwengu wa ndoa na mwanamke unakufa, hapo anatokea mtu huyu mmoja.
Mm.
Sio kweli. Sio kweli, huo ni uongo na upotoshaji mkubwa. Unapoingia kwenye ndoa mwanaume anakuwa anaishi, mwanamke anakufa, anaingia kwenye ubavu huko, anajificha huko. Kwa hiyo anayeishi pale anatakiwa mwanaume ndio anaishi, mwanamke anafuata ya mwanaume.
Mm.
Ndoa yoyote ambayo inaenda kwa mahubiri haya ya Rose Shaboka aliyoyahubiri haya nayo ambayo nawekea hapo, ya kwamba anasema hivi, huwezi ukaingia kwenye ndoa alafu ukawa kila kitu unapanga wewe. Kosa la kwanza hilo. Kwa hiyo Rose Shaboka yeye alikuwa anatamani sana mume au mume wake lazima yeye na yeye apange. Haiko hivyo kwenye Biblia. Huo ni uasi. Huo ni uasi. Mwanamke ni mshauri tu, sio mpanga mambo. Yaani ni mume mwenyewe anatakiwa muulize mwanamke kwamba mama, hapa naomba ushauri wako.
Mm.
Labda niulize, mtu anayetawaliwa uwaga anaweza kumhoji anayemtawala?
Hapana.
Hivi unajua sisi tuliosoma masomo ya uongozi tumeambiwa tofauti ya utawala na uongozi.
Yeah.
Tofauti, yani afadhali mume angeitwa kiongozi, tungesema anatakiwa asikilize mashauri.
Kunakuwa na viwango, asilimia fulani za demokrasia za kusikilizana na
Kuna demokrasia inakuwepo akiwa mume kiongozi. Biblia haisemi mume ni kiongozi, inasema mume ni mtawala, na inaongeza tena mwanamke na amheshimu mume kama anavyomheshimu Yesu Kristo.
mtawa.
Hivyo wanawake wa Kikristo wamefikia level hiyo?
Kazi yako baba. Kazi yako.
Wanawake wa Kikristo kweli kabisa ndoa zitasalimika ikiwa wanawake yani ambao wana level hii ni wanawake wa Kiislamu. I'm telling you. Wanawake ambao wanakubali kutawaliwa ni wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu wanakubali kutawaliwa. Nenda Zanzibar utayaona. Utayaona. Nenda hapa pa Tanzania, wake wale wa maustazi mashehe wale, sio mke mmoja, anakuwa wake zaidi ya mmoja. Kawaangalie kama kuna ngumi zozote zinaendelea. Kawaangalie kama kuna mtu anawaza kuacha ndoa yake. Hawa wa kwetu ni mmoja peke yake, lakini anashindwa hata kutekeleza kilichoagizwa, hata tu kuwa mpumbavu kwa mme wake. Anataka mwanamme, eti mwanamme yeye naye amuongoze mwanamme.
Kosa hilo.
Ni kosa kubwa, sio dogo. Yaani ni kosa la jinai kwenye ndoa. Na ndio maana shetani amepata nafasi hiyo. Kashagundua wanawake wa Kikristo hawatii Biblia. Wameasi Biblia. Wanawake wa Kikristo hawatawaliwi na ume zao na waume zao, bali wanatawala pamoja na waume zao. Unanielewa vizuri?
Yaani wanataka kutawala. Kwa kawaida majukumu ya mke na mume wa kibiblia, mume kazi yake ni kutunza familia, mwanamke kazi yake ni kulea familia, yaani kuongoza maadili kwenye familia. Hana kazi nyingine. Mwanamume kutunza familia. Sasa mwanamke hawezi kumhoji mwanaume kwa nini leo umeleta kidogo. Haruhusiwi. Ngoja niwaulize. Ukitaka ujue wanawake wa Kikristo wamevamiwa na mapepo wengi. Tafuta mwanamke wa Kikristo aliyeajiriwa na bosi wake, tafuta ni wakati gani huwa anafokeana na bosi wake.
Ngumu sana.
Anakuwa na nidhamu.
Ngumu sana.
Baba unasema
Anakuwa na nidhamu kwa bosi wake.
anakuwa na nidhamu, eh? Hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu kuna nini kule?
Hawezi.
Kuna mshahara.
Kuna mshahara, atafukuzwa.
Lakini mwanaume anayetoka jasho mwaka mzima, miaka inakatika, anagombeshana naye na kufokeana naye na kubishana naye kutwa nzima. Tena kwa mafundisho ya Rose Chaboka anasema na simu yako lazima tukague. Alafu unategemea kweli ndoa ipone.
iPhone.
Alafu tunatafuta tujue eti sababu ya hiyo ndoa yao kuvurugika ni nini. Mbona sababu iko wazi kabisa?
Amebomoa nyumba yake mwenyewe.
Unabomoa mwenyewe. Yaani maneno yenyewe yanaonekana hayaendani na Biblia. Biblia inasema mume aheshimiwe kama anavyoheshimiwa Kristo. Tena mwanamke. Wanadhani natania, mimi natoa hili andiko.
Alafu Efeso amesema
Sifanye mchezo, sifanye mchezo na ndoa.
5.
Ndoa sio vitu vya kuvamia vamia. Kama mwezi kaeni single tu. Mbaki single. Mbaki single. Siharibu watoto, wanazaliwa watoto wanakuwa mwisho wanakuwa manefili sasa. Kila mwanamke aliye na hekima, hii Mithali 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake na mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Je, ulishakuta andiko linasema kila mwanamume aliye na hekima hujenga nyumba yake?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini nazungumzia mwanamke? Kwa sababu ndio chanzo cha matatizo hawa kuanzia Adamu. Yaani mke wa kwanza Adamu kafanya balaa, mke wa pili naye. Sasa angalia wanawake wa sasa wanataka waishi kama alichokifanya Eva. Unajua Adamu alijisahau. Alipoambiwa mpende mkeo, Adamu akabweteka akampenda Eva. Alafu akasahau kuwa anatakiwa mtawale Eva. Unajua kosa la baba yetu Adamu alilofanya? Yaani Adamu alimpenda Eva kama sisi tunapoambia wanaume, pendeni wake zenu, lakini usikubali mke wako akakutawala. Ukikubali tu ndoa imekufa. Automatic, sababu atakuuzi tu. Ukikubali ainue mdomo wake juu yako, umekwisha mwanamume. Kwa sababu hutavumilia. Kutokana na asili Mungu wewe amekuumba uwe na asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni utawala. Mwanaume yoyote ana asili ya utawala. Sisi tuko pamoja, haina neno.
Tuko pamoja.
Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo huwezi kuondoa asili ya utawala kwa mwanamume kwa njia eti kwa sababu ya imani, kwa sababu umeokoka. Hakuna wokovu hauondoi hiyo asili ya utawala ambayo Biblia yenyewe imenena. Baba, tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Tuko pamoja?
Hapo nabii ni mchungaji.
Tutauli baadaye, wote tupata nafasi baadaye kwa sababu
Kwa
Yaani
kipindi tukimalizie vile. Okay. Hapa ni mwanamke ndio anabomoa nyumba kwa mikono yake.
yake
Sasa sikiliza Waefeso 5:22.
yake mwenyewe.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
hapo sawa sawa.
Hivi wanavotii mabosi wao wangekuwa ndio tena wanawake wengi hawana adabu. Yaani hivi unajua mwanamke anaweza, haina neno, haina hiyo, haina kazi. Nani? Mwanamke anaweza akamtii bosi wa kike kazini. Hafanyi fyoto kazini. Wanawake wa Kristo wanadharau sana kwa wanaume. Na ninasema msipopona kwenye hili mtakumbuka hii video. Mtakumbuka, hamtatulia kwenye ndoa maisha milele mpaka Yesu anakuja. Hamtabaki kwenye ndoa hata yani mmeachana. Maana tunaoroza sasa kundi kubwa ile mbali. Wote kina mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku, wote kina Christina Shusho, wote kina nani. Sio hatupendi, sio kwamba tunasema hapa tunapenda, tunasema hapa kwa sababu tunataka hao wanaokuja mbele wasifanye haya makosa. Hivi ukivumilia kwenye ndoa kwa sababu mume wako ana mchepuko, ukalea watoto wako wakaona malezi pale, kuna tatizo gani? Alitamka neno moja Rose Chaboka, mtumishi wa Mungu huyu, akasema tutaleteana magonjwa. Sio lazima ulale naye kama unaona kwamba umwamini, lakini baki kaa pale kwa sababu unatoka pale unaenda wapi? Unataka uende kutafuta mwanamume mwingine? Huyo mwanamume mwingine atakuwa ni malaika ndio utamtawala.
Hakuna mwanamume anatawalika kwenye dunia. Kwa utakuwa zaidi ya yote, utakuwa mkahaba wewe. Ni heri ukae kwenye hiyo ndoa, usikutane naye kimwili, mtengane kwa muda mpaka utakapotaka mwenyewe. Muache endelee na bibi mdogo wake. Kaa, si unaweza kukaa mwenyewe? Kaa. Kama unajua ukitoka utakutana na mwanamume, wewe ni kahaba, ni mchafu. Kwa sababu gani? Utakapotoka utakutana na mwanamume ambaye atakuwa na wewe, alafu atatafuta tena mchepuko na wenyewe utaondoka. Utaenda kwa wanaume wangapi wewe? Kwa sababu wanaume wote wanafanana. Tusidanganyane, wanaume wote wanafanana. Hakuna mwanamume anakubali kuteswa. Na nikwambie, wanaume wengi wanaanzisha michepuko baada ya kuteswa na wanawake. Wachache sana wanaofanya ukorofi wenyewe. Mimi niliongea na dada mmoja wa Kenya. Nilimuuliza maswali machache, akaniambia, baba, kwa mara ya kwanza mtumishi umenipa maneno ambayo ndoa yangu inakwenda kupona. Alisema hivi, mume wangu ndoa yangu ina mateso makubwa. Yaani huko inakokwenda nafikiri ndoa itanishinda. Nikamwambia ina mateso gani? Akasema yani hapa yani kwenye maisha yangu hapa ndani mume wangu ana mchepuko. Ana mchepuko hajatulia. Okay. Nikamuuliza maswali. Kwa kuwa jukumu la mume sio mapenzi. Yaani jukumu la mume sio mapenzi. Jukumu la mume, yani kama ingewezekana ingekuwa tunakutana na wake zetu wakati tunataka kuzaa watoto tu. Pale unapotaka kumpa mimba unakutana naye basi. Shughuli zingine ziendelee. Ndoa sio mapenzi tu. Eti naondoka kwa sababu asiye kaniletea magonjwa. Unasahau kwamba kuna watoto mnatakiwa mlea. Unasahau kuna watoto. Nikamwambia hivi, anakutunza vizuri. Akasema, baba, matunzo napata kila kitu. Nikamwambia hivi, mama, tatizo ni wewe. Binti yangu, tatizo ni wewe. Nikamuuliza mpaka na umri. Akaniambia na miaka 27 sijui. Nikamwambia tatizo ni wewe. Kwa nini baba? Nikamwambia unakasirishwa na michepuko alafu unamgombesha. Mwanaume agombeshwi. Kama anakutunza, ongea naye maneno. Nimfundisha jinsi ya kuongea. Nikamwambia mwambie mme wangu, mimi nakupenda, lakini kwa kweli moyo wangu unauma sana jinsi ambavyo unakuwa na hiyo michepuko. Niambie kama kuna kitu chochote ninapungukiwa, kama kuna kitu chochote niambie mimi nifanyeje, niko tayari. Lakini nikamwambia hivi, na uhakika hujawahi kumwambia. Akasema sijawahi. Mimi ni kukagua simu na kulianzisha hapo hapo. Nikamwambia hiyo ndio desturi yenu mlioambiwa nyinyi ndio mnaovunjaga ndoa zenu wenyewe. Mwanaume hataki kufokewa, mwanamume hataki kugombeshwa, mwanaume hata akikosea anakuwa hajakosea, ni mfalme, anakutawala.
Yeah.
Mtawala huwezi kumwambia umekosea. Mtawala akoseage, ni kama vile baba na mtoto wake. Wewe unaweza kumwambia baba umekosea,
Hapa
Hapana.
hata ujue umekosea.
haiwezekani.
Mwanamke yoyote anayeishi na mume wake kama baba yake, ndoa inadumu. Mwanamke yoyote anayeishi na mume wake kama anavyoishi na bosi wake kule kazini, ndoa inadumu, kwa sababu hata mgombesha. Chukulia mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani kuna siku anagombanaga na bosi wake. Unajua kwa nini? Kwani yeye kuna vitu hakwaziki.
Anakwazika.
Anaogopa nikigombeshana naye nitapoteza nini? Kazi. Lakini wanawake wa Kikristo hawaogopi kugombana na mume wake kwamba atapoteza ndoa. Hawajali kuhusu ndoa. Ndio tatizo. Yaani ndoa kwao ni upuuzi. Ndoa kwao ni yaani wanajisahau, hawajui ndoa ni ya thamani kuliko hicho kinachoendelea hapo katikati. Hawajui watoto wale kuwatunza ni thamani. Hebu fikiria. Hebu fikiria. Kwa hiyo ngoja nimalizie andiko moja hapa afu niulize swali lingine hapa. Enyi wake. Ya, ndio hii hapa nimeitoa hapa. Nimeshaisoma. Kwa hiyo utakuja gundua kwamba tatizo kubwa kwa kweli sio wanaume. Wanaume wana asili tangu mwanzo za mapungufu ambayo yanafanana. Anachotakiwa mwanamke ni kujua naolewa. Hawa wanaume hawa kuna wakati mwingine huwa anaweza kakaa na wewe ukamkwaza akaanza kuwa na mchepuko. Sasa kama kabla hujaolewa ukijua mume wako akija kuwa na mchepuko hamtakuja kuwa pamoja kwenye ndoa. Yaani asikudanganye kwamba yeye hatakuja kuwa, kwa sababu ukimuudhi je? Sasa atakwambia mimi sitakuja kuwa na mchepuko, sawa? Siku ukimtibua kisawa sawa. Labda na wewe umwapie kwamba utaishi kama malaika, hutakuja kumkosea. Kwa sababu mwanaume ukimkosea tu adabu na vikakolea vikarudia rudia, bahati mbaya umetoka na mitabia yako huko nyumbani, itakula kwako, lazima mchepuko atakuwepo. Kwa hiyo kama mnaogopa mchepuko, wanawake wa Kikristo, kama mimi nawaambia, kuna siku mtakuja sema nabii wa ishara Aliona mbali kusema yale maneno. Kama mnaogopa michepuko, msifunge ndoa kabisa. Hamtakuja kukaa kwenye ndoa. Sijui unanielewa? Yaani hamtakuja. Mimi nawaambia nimefanya utafiti. Nimefanya utafiti tena mkubwa ile yaani kesi za michepuko ziko kila kona, kila idara, na ukiuliza utasikia matatizo mke. Si unanielewa? Hapa kwangu sina kesi kwa wazee wangu wa kanisa hapa. Lakini nimesikia kesi mpaka kwa watumishi, wazee wa kanisa. Mtu anakuambia yani mateso na watumishi wakubwa, watumishi wakubwa. Nisikilize, watumishi wakubwa. Anakuambia baba, imefika mahali mimi nimechoka, nimeona afadhali nioe mwingine hapa. Yaani mpaka unashindwa kumwambia acha, usifanye hiyo, labda itakuwa ni mbaya, labda ni dhambi. Unajua yeye ana imani kwake kwamba akioa akilipa mali kwa huyo mwingine.